Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون أولئك هم والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله. أخرجوا من ديارهم وأموالهم.
من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha an-nabiyyu wa karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa habibuna min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, baada ya kupata Qur'an tukufu kutoka kwa Ustadhi Shibli tumesikia utamu na raha yake. Sasa muda huu moja kwa moja tutaingia katika mada, na mada yetu kama ilivyotangazwa ni Mtume na Habari. Tumekubaliana na Sheikh ametuagiza kwamba safari hii tunamrudisha Mtume kwa jamii. Kwa hivyo mada nyingi zinazotolewa zinayohusu jamii moja kwa moja. Kwa hivyo sasa leo ni mada Mtume na Habari, na itatolewa na Sheikh Hamidi ambaye amewakilishwa na Sheikh Othman Khamis. Lakini pia tangazo kutoka kwa makameraman, wanaomba Hapa kati movement zisiwe nyingi, tunaharibu mfumo wa picha kule. Kwa hiyo ukitaka kutunza, zunguka kidogo hivi kwa pembeni, tunza alafu rudi, usikatize hapa katikati, utaharibu taratibu. Sheikh Idi, umma huu unakusubiri wewe na unatamani kusikia yale ambayo umeandaa kwa niaba ya Shekhe kuambia umma huu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele ya shekhe wetu Shekhe Walidi hapa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, lakini pia shekhe, nimekumbushwa nikwambie wakati tunatoa mada, wapo hapa, yuko shekhe katibu wa mkoa wa BAKWATA yuko hapa, lakini wako mashekhe wa wilaya karibu zote wako hapa wanakusikiliza na waumini wengine wa kawaida. Fala tafadhali, mashukuru shekhe.
Alhamdulillahi al-azim at-tawwab al-ghafur al-wahhab alladhi khada'at li'azamatihi ar-riqab wa dhallat lijabarutihi as-si'ab wa lanat lahu ash-shidadu as-silab wastadallat bisan'atihi al-albab ويسبح بحمده الرعد والسحاب والبرق والسراب والشجر والدواب رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من التراب. اللهم صل وسلم وبارك على النبي المصطفى وآله وصحابته ومن على نهجهم إلى يوم لقاء الله. Ni haki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Faliqul habbi wan nawa, yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy, dhalikumullahu fa anna tufakun. Faliqul isbah waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana, dhalika taqdirul azizil alim. Mfalme aliyezipambanua mbingu na ardhi katika tukio kubwa la mshindo wa kihistoria uliobeba maana ya uanzilishi uliotukuka wa safari ya uhai wa ulimwengu na udhihiri wa ishara za ukuu wa mamlaka ya Mungu aliyeuratibu mpango huu wa kustaajabisha uliobaki katika kumbukumbu za matukio ya kuemeza yaliyopata kujiri ulimwenguni. Mfalme wa haki, Bwana wa mamlaka kuu, mtangulizi asiyedhoofishwa na udhibiti wa mifumo ya hisabu za mienendo ya nyakati, mgavi mwadilifu anayegawanya stahili za viumbe wa dunia yake kwa namna inayozingatia uchunga wa maslaha ya kila kiumbe katika anga la ulimwengu. Mungu wa hikma, Mungu wa adala, Mungu wa ajabu aliyechora mchoro wa mapito ya safari yako tangu siku ya kwanza ukitunga katika tumbo la mwanamke bora aliyekuleta mpaka siku anakihitimisha kipindi kifupi cha fursa adhimu za kuchuma radhi na mapenzi yake ambavyo ndiyo msingi thabiti unaodhamini furaha na ustawi salama wa maisha ya mafanikio yako katika dunia. Ndiye Mungu aliyesema, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Allahumma amartana fa'asayna wa nahaitana famantahaina wala yas'una illa maghfiratuka ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nitambue kwa heshima na taadhima kubwa uwepo wa shekhe wetu, Sheikh wa mkoa, ambaye sote sisi tunatambua nafasi alionayo kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpiganaji anaendelea kuishika bendera ya dini ili kuhakikisha umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauongoza salama ili kukidhi matakwa ya yale majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimuombee dua sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie mambo yake. Mwenyezi Mungu ampe umri, lakini ampe na afya, lakini awe mbele yake katika kila jambo ili aweze kuyabeba na kuyatekeleza majukumu yake kwa namna inavyostahili. Nitambue uwepo wa mashehe zetu wa wilaya ambao nao Mwenyezi Mungu kwa matashi yake amebariki wawepo katika hadhara hii. Nao pia ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri katika utekelezaji wao wa majukumu ya msingi ambayo Mungu ameyaweka katika vichwa vyao. Nitambue uwepo wa wanafunzi wenzangu ammatul muslimin ambao nanyi Mwenyezi Mungu amebariki mumeweza kuhudhuria katika hafla hii, pamoja na kuwa yako mambo mengi ambayo yanajiri katika maisha yetu ya kila siku, lakini kwa sababu ya mahaba na mapenzi mlionayo katika dini hii, mapenzi mlionayo kwa Mwenyezi Mungu, mapenzi mlionayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumeacha kila ambacho kinazunguka katika maisha yenu, mukaja katika msikiti huu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kusikiliza maudhui zinazowakilishwa kwenu kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mbele yenu naitwa Idi Ali Idi. Nimekaa hapa si kwa sababu mimi ni shekhe. Nimekaa hapa kwa nidhamu ya mwanafunzi dhalili aliyebebeshwa jukumu kubwa la kuzungumza mbele ya walimu zake. Sote tunajua ni kazi ngumu mwanafunzi mdogo mchanga wa kiwango changu kusimama mbele ya hadhara ambayo imefunikwa, imejawa na wana wa chuoni. Lakini kwa kuwa hili ni agizo lao, basi nilichukue kwa fakhri kubwa, kwa kuwa kutekeleza utumwa wa wakubwa wanapokuagiza, basi kwa mwanafunzi au mtoto ni jambo la fahari sana. Nami ninajifaharisha walau nimeweza kupokea na kutekeleza uwajibu wa kiwanafunzi aliyonibebesha mwalimu wangu, shekhe wangu, wa kunitaka nami niwe mmoja wa watu watakaohudhuria kwenye hafla hii msikitini kwetu hapa. Ninamuomba Mwenyezi Mungu abariki safari ya ufikishaji wangu, Anitilie wepesi ili walau hichi kidogo nitakachokisema basi kiweze kufahamika na kiweze kuwasaidia katika maisha yetu ya kidini insha Allahul Karim. Hudhurul kiram, niko mbele hapa kuzungumza kidogo sana kuhusu mada inayobebwa na kichwa cha habari Mtume na habari. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim. Sote tunatambua ya kwamba ulimwengu ulipofika hapa umeshasafiri masafa marefu sana, umeshakimbia umbali mrefu kwa kiasi ambacho kama utaamua kupoteza muda wako kuhisabu idadi ya miaka iliyokwishaishi, huwezi kukaribia kufika mwisho. Ulimwengu katika safari zake umetufikisha sasa kwenye dunia ambayo ni dunia iliyojawa watu wa vizazi vya aina mbalimbali. Watu wametoka kwenye utaratibu, wengi wao, utaratibu ambao aliuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuuishi. Bwana Mtume alikuwa na taratibu zake za kufikiza maneno kwa Waislamu, kwa sababu unapozungumza na watu basi inakufalia wewe kuzungumza kwa mtindo mzuri ambao utafanya upokeaji wa nyoyo za wale wanaokusikiliza iwe rahisi kukufahamu. Ilipofika dunia sasa ni kwamba hakuna taratibu, watu wameshapotoka. Uwasilishaji wa taarifa unavyokuja katika nyakati kama hizi hauko tena kwenye zile hali alizoziacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitandao imekuwa mingi, watu wanafanya watakavyo, watu wanasema watakavyo, hakuna tena kuheshimiana, hapachungwi heshima ya shekhe, hapachungwi heshima ya watu wazima. Alimradi uwasilishaji wa taarifa wa vizazi vya sasa umekuwa si uwasilishaji mzuri ambao unapelekea sasa kutengeneza migawanyiko na kutengeneza chuki kubwa baina ya Waislamu, jambo ambalo haikuwa lengo la dini yetu. Dini yetu imekuja kutupa heshima. Dini yetu inatambua heshima ya kila mtu. Dini yetu inatambua nafasi ya kila binadamu. Sasa binadamu anapokuwa yuko katika mambo ambayo pengine hayako sawasawa, uwasilishaji wa habari unavyotakikana uwe ni kwa mtindo mzuri unaofurahisha, kwa sababu laalla ikawa unakusudia kheri katika uwasilishaji wako, lakini kwa namna unavyowasilisha mada zako ikawa sasa kitakachozaliwa hapo ni shari kubwa, na ambalo sio lengo la dini yetu ya Kiislamu. Lakini msingi mkubwa wa kuchunga mipaka yako kama mwanadamu, kama Muislamu, ili ujue taratibu za haki zinavyotakikana kwenye maisha yako ya kila siku katika kupokea taarifa na kuziopeleka sehemu nyingine, basi unapaswa kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na taratibu zake katika uwasilishaji wa taarifa, alikuwa na utaratibu wake katika upokeaji wa taarifa, na ndiyo maana watu walimpenda kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu alimuongoza kuwa katika utaratibu ambao haukeri. Sasa hivi viongozi wetu wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha wanapigania umoja wa Waislamu. Wamesimama katika kuhakikisha wanapigania masikilizano, mafahamiano, lakini Tutachangia kwa asilimia kubwa sana kufanikiwa kwa juhudi zao hawa, na sisi kujifunza utaratibu mzuri wa kuambiana, ndio ile kupokea taarifa na kuziwasilisha kwa wenzetu. Ukimpa taarifa mwenzako ya kumrekebisha katika namna isiyofaa, maana yake unajipa asilimia ndogo ya kusikilizwa na huyo mtu, na matokeo yake badala ya ile kheri uliyoikusudia utakuwa umezalisha shari kubwa, na itakuwa hakuna kuheshimiana, itakuwa kuna kudharauliana na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nitakusomeeni wasia mdogo sana ambao Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alimwambia Saad ibn Abi Waqqas wakati alipokuwa akiliandaa jeshi kuelekea kwenye nchi fulani kwa ajili ya kwenda kuipigania bendera ya dini ya Kiislamu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alimwambia Saad ibn Abi Waqqas, alimwambia ya Saadu, ewe Saad, la yaghurrannaka minallahi an qila khalu rasulillah, kusije kukakupumbaza kule watu kusema au kukuita wewe ni khalu rasulillahi, mjomba wake Mtume. Saad ibn Abi Waqqas, sahaba mtukufu huyu, alikuwa na unasaba kidogo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati akimkabidhi jukumu la kuishika bendera ya dini, alimpa wasia mfupi, na lengo lake ni kumpa tahadhari aweze kusimama kulitekeleza jukumu alilopewa kwa kutoangalia yeye ni nani katika unasaba wake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, la yaghurrannaka minallahi an qila khalu rasulillah wala sahibu rasulillah, kusije kukakupumbaza kuitwa khalu wa Mtume wala kuitwa sahibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Anamzindua ajitambue kwanza, asije akachukuliwa na nasabu, asije akachukuliwa na usuhba alionao yeye na Mtume ikafanya akaleta taksiri katika utekelezaji wa majukumu ya msingi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza hilo, kujitambua yeye ni nani katika dini ya Mungu na anavyopaswa kulibeba jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuangalia ana hali gani pembeni yake zinamzunguka. Akamwambia, inna Allaha la yamhu sayyi'a bisayyi'i, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana kawaida ya kufuta ovu kwa ovu. Fa inna Allaha yamhu sayyi'ata bilhasana, Mwenyezi Mungu utaratibu wake ni kufuta jambo ovu kwa zuri atakalolifanya mtu baada yake. Maana yake nini? Simama katika kutekeleza wajibu wako, isimamie nafasi yako kwa mtindo mzuri ambao utakufanya jukumu ulilopewa kulitekeleza kwa namna inavyostahili, kwa sababu ukiteleza ukafanya kosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taratibu zake yeye hafuti ovu kwa ovu, anafuta ovu kwa jema utakalolifanya baada ya ovu lililotangulia. Kwa hiyo simama ujue dhamana aliyokupa Mungu katika kuliongoza hili kundi la watu ambalo unakwenda nalo masafa marefu kutokea katika ardhi ya Madina. Uwaongoze, uwafikishie taarifa, useme nao kwa lugha njema ambazo zitawafanya mioyo yao isipokee maneno yako kwa karaha, kwa sababu ukitenda makosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu na huwa hafuti ovu kwa ovu. Ukishafanya ukateleza, basi kinachofuata wewe ufanye jambo zuri ili lile baya lililotangulia lifutike. Akamwambia, utambue tena, inna Allaha laisa bainahu wa baina ahadin nasabun illa taa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina yake na binadamu hakuna undugu wa nasabu. Hakuna mtu leo anaweza akatoka mbele ya hadhara akasema mimi ni mjomba wake Mungu, Au mimi nina nasabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Sayyidina Umar anamwambia Sa'd ibn Abi Waqqas, na unasaba wako ulionao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utambue inna Allaha laisa bainahu wa baina ahadin nasabun illa taa, baina ya Mungu na baina ya kiumbe yoyote hakuna nasabu isipokuwa utiifu tu. Ukishakuwa mtiifu ukayapokea maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukapokea maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha mtume huyu mtukufu, ukaweza kusimamia jukumu lako ulilonalo, ukawaongoza watu wako ulionao, ukasema nao vizuri, ukawawasilishia taarifa kwa mtindo mzuri unaofurahisha, basi unakuwa umetenda jambo zuri, jambo jema ambalo litakusaidia kutengeneza utiifu baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utii ndiyo kitu pekee kinachotengeneza mahusiano mazuri baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ukitaka mapenzi, ukitaka heshima, ukitaka utukufu, ukitaka sharaf, ukitaka kutajika kwa kheri, basi jikite sana katika kutekeleza yote yanayokulazimu. Uwe mtiifu wa 100% kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibaki zile kasoro za kibinadamu ambazo zinamkumba binadamu yoyote. Ukiishi kwenye utaratibu huo, maana yake ni nini? Maana yake utatengeneza mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akishakupenda atatangaza kwenye malaul a'la, atawaambia ninampenda fulani, halafu mapenzi yale yatateremshwa kwenye dunia. Anga la ulimwengu, watu wanaoishi chini huku watajazwa mapenzi yako, na utakuwa na hali nzuri sana kwa sababu ya utii ulionao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako. Akamwambia tena, baada ya kumwambia kuwa utiifu ndiyo kitu pekee kitakachotengeneza mahusiano mazuri baina yako na Mungu, akamwambia tena, fannasu sharifuhum wa wadhi'uhum fi dhati llahi sawaun, watu wale unaowaona watukufu wana sharafu kubwa, matajiri, wale watu wakubwa wanaosifikana na wale wanaoonekana madhalili, fi dhati llahi sawaun, wote katika macho ya Mungu wako kwenye nafasi iliyo sawa. Dhahir, wote ambao wako katika dunia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watukufu na wale madhalili, kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako kwenye daraja lililo sawa, lakini yatafadhaluna bitaqwallahi, watatofautiana kwa sababu ya takwa. Ukitaka kutengeneza utofauti baina yako wewe na mtu mwingine, utofauti kautafute kwa kutafuta takwa. Mche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuweka kwenye nafasi ambayo wewe hukuitarajia, na wengine wanaokutazama pengine wakakudharau, lakini katika macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ukawa jambo kubwa kuliko hao wengine wanaoonekana ni watukufu. Yatafadhaluna bittaqwa wa yudrikuna ma inda Allahi bitaa, na watapata yale yote yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa watiifu. Ukishakuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata ahadi zake. Mwenyezi Mungu ameahidi mambo mengi, amekataza mambo mengi, akaweka mambo mengi ambayo ni faida kwa watu kama watamsikiliza. Basi hayo ambayo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unayataka basi tengeneza taa. Ukishakuwa na taa baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa ambayo amekuahidi bila hisabu. Dhahir. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi akamalizia maneno yake haya ya wasia akimwambia fandhuril amra alladhi ra'aita an-nabii, weli tizame jambo ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faltazimhu, lazimiana na jambo hilo, fa innahu al-amru, kwa sababu hilo ndilo jambo la kushika. Akimtaka kwa maneno yote haya, uwe mtiifu, uwe mcha Mungu, uwe hivi, uwe vile, maneno yote haya Ilikuwa ni wasia mtukufu akimuasa Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu ya kwamba unapokuwa umeaminika mahali, basi hiyo sehemu yako itendee haki, wajibika kwa mtindo mzuri, usije ukawa na taksiri. Ukiwa ni mwandishi, wajibika kwenye kitengo chako. Ukiwa ni mtu yoyote, uko kwenye nafasi yoyote umeaminiwa, basi wajibika kwenye hiyo nafasi. Dhahiri, tizama jambo ulilomkutanalo Mtume, faltazimhu fa innahu al-amru, hilo ndilo jambo la kushika. Tumfanye Mtume kuwa ndiyo kiigizo chetu, tumfanye Mtume kuwa ndiyo role model wetu katika maisha. Sasa Mtume aliwahi kusema maneno akiwafundisha masahaba zake namna ya kuishi maisha ya utiifu. Aliwaambia Jafar ibn Abi Talib wakati anamwambia Najashi kule, alimwambia maneno haya. Mtume alituelekeza sisi akatuambia hivi, akatuambia waqad amarana bisidqil hadithi, alitufundisha sisi sidqul hadithi. Sidqul hadithi ni ukweli kwenye maneno, kwenye mazungumzo. Unapotaka kuwasilisha taarifa, kupeleka habari mahali popote pale, basi jua kuwa unayo dhamana ya kusema kweli. Maneno yako yawe ni maneno ya kweli, maneno yanayozungumzwa kwa mtindo mzuri ambao utakuwa haukirihi kwenye nyoyo za watu wengi. Akasema wa adail amana, na kutekeleza amana. Kwa hiyo, kwa kuwa somo la leo ni kuwafundisha watu kuhusu Mtume na habari, maana yake tunalo jukumu la msingi, jukumu la dhati la kuhakikisha uwasilishaji wa taarifa zetu unakwenda sambamba na uwasilishaji aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mtekelezaji wa amana, alikuwa akisikia habari mahali popote akiipokea kwanza, akiisikiliza, ikifanyiwa tafiti, ikionekana ni ya kweli ikifanyiwa kazi, ikionekana habari hii haina ukweli wowote ikitupwa na ikipuuzwa kabisa. Lakini hata yeye katika uwasilishaji wake taarifa kwa watu, basi alikuwa akiwasilisha kwa namna njema kabisa. Mtume hakuwa mkali, Mtume alikuwa akizungumza na watu kwa namna inayofurahisha kweli kweli. Kwa hiyo ili kutengeneza kusikilizana, basi ni lazima sote tuige mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu, kwa sababu yeye ndiye kiigizo chetu katika dunia. Ili tuweze kufanikiwa, basi ni lazima tupite katika mwendo wake. Ukipita tofauti na alivyofanya Mtume, maana yake unakuwa unafanya vibaya na utakuwa umetoka katika utaratibu mzuri utakaodhamini mapenzi baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, pamekuwa na mitandao mingi sasa hivi, watu wanajisemea watakavyo. Mitandao badala ya kutumika kwa ajili ya kupeana elimu, badala ya kutumika kufundishana mambo mazuri, badala ya kutumika kwa kuelekezana mambo yatakayosaidia kujenga dini yetu, kukuza watoto wetu katika taratibu walizozielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo imekuwa mitandao ni mahali pa kusemana, imekuwa mitandao ni mahali pa kutukanana, mitandao imekuwa ni sehemu sasa ambayo watu huitumia kuwavunjia heshima watu wazima, kuvunja heshima za wana wa chuoni. Hapazungumzwi tena dini sasa hivi. Yaani kila mtu ukimkuta kwenye mtandao amefungua channel yake, mfano anataka kupeleka taarifa ili kumiliki akili za watu na nyoyo za watu, basi ni lazima achague shekhe wa kumwambia maneno mabaya ili apate kujulikana, azungumzwe. Sasa haya siyo mambo ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi tusiambiane, hatusemi tusikosoane, hatusemi tusikumbushane, lakini kukumbushana kwa namna ambayo itazingatia heshima zetu, itazingatia heshima za watu wazima, itazingatia heshima za mashehe.
Kwa sababu hata unapotaka kuzungumza na mzazi wako nyumbani, basi namna ya uzungumzaji wako inakuwa ni namna ya utaratibu mzuri, kwa sababu ukisema vibaya ni haraka sana mtakwenda mkorofishane, na lugha ya kukorofishana si lugha nzuri. Watukufu wa Islam, mimi nimesema kwa kiasi hiki nilichowafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kukukumbusheni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wake katika kufikisha taarifa, kufikisha habari, lakini alikuwa na utaratibu wake kupokea habari, kuambiana kwa mtindo mzuri. Kwa hiyo na sisi tugeuze zile fursa tulizonazo kwa ajili ya kuambiana mambo kwa lugha zinazofaa, kwa sababu tukiambiana kwa lugha zinazofaa, maana yake tutakuwa hatukasirikiani, hatuchukiani, tutakuwa tunajenga mapenzi baina yetu, kwa sababu ukimkosoa mtu kwa heshima atajua umemheshimu, hata kukasirikia, bali atakupenda. Na haya ndiyo mambo yanayosisitizwa na shekhe wetu hapa, yanasisitizwa na mufti wetu kwamba tuzungumze kwa lugha nzuri kama ambavyo Bwana Mtume alizungumza na Waislamu wa wakati wake. Makao haya ni makubwa, na kwenye hadhara hii wako watu wakubwa. Nimekuja hapa sikuja kutoa mawaidha, nimekuja kutekeleza tu agizo la shekhe nililopewa, bana, nenda ukaonekane, uhudhurie ili usalimie watu kwa niaba yangu. Na nilichokifanya hapa ni kukusalimieni na kuweka hiki kichwa cha habari nilichopewa. Kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wapenzi Waislamu, tumshukuru Sheikh Idi Ali Idi kwa kutuwasilishia kwa ufundi na ufasaha na ufupi sana mada hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na habari. Lakini kwa maelekezo ya shekhe ambaye anatuelekeza hapa, amesema tutumie fursa hii kwa ajili ya kulipanua hili jambo kwa mapana zaidi na mashekhe pia waweze kuchangia. Tunatambua uwepo wa viongozi wetu wa baraza ambao Sheikh Yahya yupo hapa, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa, katibu wa mkoa yupo, lakini mjumbe wa halmashauri Sadhi Mpogusi naye yupo, na mashekhe wa wilaya kaka zangu Shekhe Zailai Mkoyogore, shekhe wa wilaya Temeke, Shekhe Adam Yusuf Mwenyipingu, shekhe wa wilaya Ilala, na kule mwisho wamekaa Shekhe Maulid Kidebe, shekhe wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo na wao tutapata faida nao, lakini tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa, Al-Ustadh Hamisi Mtonga, pamoja na wageni wengi wa jumuiya ya vijana ambao ndio wanaratibu jambo letu hili. Na sisi tunao mashekhe wa kata ambao wakiongozwa na Sheikh Alawi, shekhe mkongwe ambaye ametupokea katika baraza na mpaka sasa bado tuko naye, na mashekhe wa kata zote Kigamboni, Tungi, Vijibweni na Kisarawe na kadhalika. Baada ya kusema haya, Waislamu tutambue mada iliyozungumzwa ni Uislamu na habari, Mtume Muhammad na habari. Habari ndio kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kutengeneza au kikaharibu. Hata katika mmoja katika mabwana wakubwa alisema, Innal harba awaluhu alkalamu. Hata ukisikia vita imetokea, basi usiangalie vita, kabla yake kulitangulia maneno. Kwa hiyo habari ni kitu kikubwa sana, ndio sana Qur'ani ikawa inatuelezea na kutunasihi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akikujilieni fasik, mtu aeleweki eleweki akaleta habari, fatabayanu, ipambanueni, ichanganueni, ichungueni, sio kaletiwa tu habari unachukua. Na sasa hivi ipo tabia hiyo, yaani mtu anaweza akasema fulani kumbe yuko kadha, ukiuliza vipi? Ah, nimeona kwenye mtandao, nimeona mahala fulani, nimesikia. Uislamu unataka tupambanue. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, mnaweza mkawaathiri watu kumbe wala kwa ujinga, yani taarifa ambayo sio sahihi. Fatusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadimi, baadaye mtajikuta mnajuta. Ushamwathiri mtu, ushamchafua mtu, baadaye unajuta, ushapotosha jamii, ujumbe ule, habari ishakwenda vibaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu katufundisha kwamba vitu vinachukuliwa kwa uzito, hasa kwa upande wa habari. Haipuuzwi habari. Ukitoa habari mbaya utaharibu. Imekuja katika hadithi, man aana ala ma'siya walau bishatri kalimatin kana sharikan fiha, mwenye kusaidia maasi, akasaidia jambo baya, akasaidia uchafu, akasaidia upotofu, akasaidia jambo lolote la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala au kukera watu, walau bishatri kalima, hata kama nusu neno, nusu neno. Angalia Mtume alivyosema, ukawa wewe kwenye ujumbe mbaya umesaidia nusu neno, unakuwa kwenye sura gani? Kana sharikan fiha, wewe unahesabiwa una share kamili kwenye maasi yale. Tuchunge habari. Na wale mabwana wakubwa kabisa walikuwa wanasema, fa in kana alkalamu min fidda fasukutu dhahab. Ikiwa kusema, maka watu wengine tunapenda kusema, ikiwa kusema tutaipa kwenye mizani ya daraja ikawa ni kwenye mizani ya fedha, basi kunyamaza itakuwa ni dhahabu. Maanake inajulikana dhahabu ni madini yako juu kuliko fedha. Kwa hiyo haya maneno kuhusiana na habari yanatakiwa yawe na mizania mizuri, ili yale maneno yakienda yalete natija nzuri. Lakini upande wa pili ukigeuza maneno yakienda vizuri vile vile, kama ambavyo vibaya unashiriki. Adalu ala alkhairi kafaili, ni habari, mwenye kujulisha jambo la kheri. Kujulisha maana yake ukatoa habari ya jambo ambalo litaleta kheri, kafailihi, wewe ni sawa sawa. Ikafu sio ya tashbihi tu, lakini ni sawa sawa na yule aliyefanya. Kwa hiyo ukitoa habari ya kheri utaandikiwa umefanya ile kheri, utaongeza thawabu zako. Kwa hiyo kuna watu wamelala vitandani, kuna watu wako majumbani, kheri tunazifanya sisi hapa, wanaandikiwa kwa sababu wao walitupa habari nzuri, wakatupa maarifa mazuri, wakatuongoza vizuri, kila tunachofanya wanapata. Kwa hiyo Muislamu, ukitaka ukuze thawabu zako, jiweke katika mtindo mzuri wa habari. Hakikisha kinachotoka kwenye kinywa chako linatoka neno zuri ambalo likienda linakutengenezea thawabu maisha yako yote. Na tahadhar ulimi wako usitoe neno baya, kwa sababu nawe utakuwa una share ya yale mabaya, na kwa kadiri utakavyotoa, kama lile neno baya limegusa ubaya utakaotajwa na kuvuma, na dhambi zako zitaendelea na kuvuma. Na kama lile zuri litakuwa nalo limerefuka na urefu wake, kadhalika na thawabu zako zitakuwa hivyo. Kwa hiyo wakati tunatasawar kuhusiana na mtume na habari, basi tujue kwamba habari zinazingatiwa na habari zinawekwa kwenye mizani.
Na inawezekana siku ya Kiyama ukakuta una rundo la thawabu hujazifanya, kumbe kuna maneno mazuri uliyatoa, kuna ushauri mzuri ulimpa mtu, kuna njia na channel ukampa mtu. Wewe umekaa tu bwana, fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, mambo yatakuwa kweli. Mtu akaenda akafanya yakawa, kila akifanya na wewe una malipo. Kama yule mtu aliyachukua akafanya makubwa, siku ya Kiyama mashaallah utakuta mambo makubwa kabisa. Na kadhalika siku ya Kiyama utakuta kuna rundo la madhambi, ukashangaa pengine sikufanya haya, lakini kumbe wewe uliwapa watu michongo mibaya, wafundisha mtu namna ya kudhuru watu. Ah bwana, unajua ukifanya hivi kufanya hivi mtu anaumia. Wewe unafahamisha, umemaliza, mtu kachukua anaumiza watu huko. Umetoa habari, umefahamisha kufanya hivi kufanya hivi, utaona kitu fulani kwenye habari. Kuna mtu umempa linki mbaya kwa sasa hivi kwenye habari, umempa linki, ile linki mtu kaingia huku kaenda kukutana na pilau huko. Nikisema hivyo vijana sasa wanaelewa eh? Akaendelea na pilau na pilipili yake. Wewe umempa linki na yeye akasambaza, yani kukawa na picha mbaya. Unaingia katika zile dhambi maskini, kumbe umetulia nyumbani kwako. Tutahadhar, habari zinaweza zikatusaidia zikiwa nzuri, na habari zinaweza kutuharibu zikiwa mbaya. Kwa uchache nilikuwa nami nachangia kwa mada hii nzuri ambayo shekhe wetu ametupangia hapa inshallah. Lakini ni kwamba shekhe ameniagiza pia tupate mchango kutoka kwa mashekhe waliopo hapa, na baada ya hapo ratiba itaendelea kama ambavyo, kama kutakuwa na maswali, na baadaye kutakuwa na mauli ya mlango wa mwisho kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ubunifu wa hali ya juu ambaye shekhe wetu ametuwekea. Kila muhadhara mwisho inasoma qiyam, tunasimama kumuadhimisha Mtume Muhammad. Maana yake nini? Huu muhadhara ni mtume huyu Muhammad. Huu muhadhara wetu umeshabeba milango mitatu. Kwa hiyo ule mlango wa nne tunasimama kumtukuza mwenye habari zake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe wetu kwa ubunifu ambao wamekuja nao, ambao hatupata kuona kabla, atuwekee ili tuweze kufaidika umma wa Kiislamu inshallah. Yeye ndio wa mwisho atafunga mazungumzo haya inshallah. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, katika mashekhe wa wilaya kuna shekhe wajaa rajulun min aqsa al-Madina inshallah. Sheikh Kidebe, uje, umetoka mbali huko, uje hapa ujazie maneno. Huyu ni pacha wangu mashallah, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, ujazie katika maneno haya mazuri kabla hatujaingia katika swala la maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hakika jambo limekuwa kubwa leo, kwa sababu sisi wengine tumezoea tukienda katika hadhara kama hizi, mihadhara kama hii, kazi yetu ni kusikiliza, lakini leo bakhti imekaa vibaya, tunatakiwa na sisi tuchangie. Sheikh, tunakushukuru sana sana tena sana. Ni shekhe wa kipekee kwa viwango ambavyo vinavyotakiwa katika wakati wetu wa sasa. Jambo lililozungumzwa hapa, Mtume na habari, hakuna kitu ambacho kinaiharibu dunia na kinaitengeneza dunia kama habari. Habari ndio kila kitu. Leo kila mmoja ukiona hata katika muhadhara kama huu, ukiona mtu anaangalia simu, basi ujua anarejea habari. Bila shaka pale anaweza akawa anapata habari nzuri zikamsaidia yeye na wale atakaowafikishia, akaenda kuwaharibu nyoyo zao, haieleweki. Kwa hiyo mimi kwa kuchangia nimechangia kiasi hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ansaidie yaweze kufahamika vizuri haya, lakini mimi ufikishaji wangu ndio huo, kwamba tulazimiane na namna gani tunafikisha habari, nani afikishe habari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Adam naye achangie kidogo.
Sawa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Sheikh Adam, kwa amri ya Sheikh na wewe pia ujazie. Leo mada imeonekana ni nzito, ndio maana itakiwa isemewe na kila mtu kutokana na uzito wake. Inshallah Sheikh, tafadhali.
Ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na mimi niungane na wenzangu katika kumpongeza Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar kwa ubunifu huu mzuri na mkubwa uliotukuka ambao ameudhihirisha katika macho na sura ya jamii. Leo tuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam na habari, jambo ambalo lina umuhimu mkubwa kwa ustawi wa jamii yetu. Kuna mambo mengi yanatangazwa ya kwetu kama Waislamu, yako ambayo yenyewe yana umuhimu na msingi kwetu, lakini yako mengine hayana umuhimu isipokuwa yanatuchafua. Mimi kwa mtazamo wangu, katika watu ambao hatukumuelewa vyema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na habari, basi ni sisi wa Tanzania. Yaani upande wa habari sisi tumeghafilika nao. Wenzetu hasa sisi Waislamu, wenzetu wamejitahidi kwa namna kubwa sana, kwanza katika umiliki wa vyombo vya habari. Sisi kwenye eneo hilo tumepigwa, kwa sababu yale ya kwetu hayatangazwi vile inavyotakiwa. Lakini hata miongoni mwetu sisi, mtu akipata nafasi ya kuzungumza, basi kile anachokwenda kukizungumza anakijua mwenyewe bila ya kutazama na kuchunguza hichi ninachokisema hapa kitakuwa na afya ipi kwa upande wa jamii. Kanuni za kiadabu tunaambiwa la yambaghi an taqula kulla ma ta'rif walakin yambaghi an ta'rifa kulla ma taqul. Yani haitakiwi useme kila unachokijua, bali unatakiwa ukijue kila unachokisema. Yani maana yake kwamba si kila unalolijua unatakiwa uliseme. Kuna mambo mengine yakaushie, yaache, kwa sababu ukiyasema yanaweza yakaleta kitu fulani si kizuri katika upande wa jamii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na habari amefanya kazi kubwa sana. Yeye mwenyewe alimiliki watu ambao walikuwa wakitangaza habari zake. Leo sisi kama Waislamu tunashindwa kujua mambo yetu kwa sababu wa kututangazia hakuna. Nikupeni mfano, kwa sababu tuko Kigamboni. Mimi nina imani katika mji huu wa Kigamboni palikuwa na mashehe wengi wakubwa ambao waliishi katika hili eneo. Na la Kigamboni kuna watu wakubwa mashehe wameishi katika hili eneo. Nenda sehemu moja inaitwa Mbwa Maji, kwa jina la sasa inaitwa Geza Ulole. Kuna msikiti pale umejengwa mwaka 1017, maana yake kwamba miaka 400 na zaidi iliyopita kuna watu walikuwa wanaishi katika hili eneo. Billahi alaikum, wenzetu huwa wanatengeneza historia za watu wao, kisha zile historia huwa zinasomwa katika maeneo yao. Ni madarasa gani katika eneo hili la Kigamboni inayofundisha historia ya mmoja katika mashekhe waliofanya kazi kubwa katika eneo la Kigamboni?
Lakini kama hilo halitoshi, sogea mbele huko kidogo, nenda eneo la Kimbiji ambapo mimi ndio nimezaliwa. Kulikuwa na mashekhe wakubwa, Shekhe Ali Mtawa, historia yake iko wapi leo? Nani anaijua mwanachuoni hii ya habari? Matokeo yake vile vya kwetu sasa havina afya, na wanakuja kuzalishwa watu, wanakuja kuvisemea vitu, matokeo yake hawa wa kwetu pia tunawadharau, zinapotea. Kwa hivyo katika sekta ya habari sisi kama Waislamu tumefeli. Ndugu zangu, katika upande fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwatangazia watu habari zilizokuwa njema na kila mmoja katika Waislamu afahamu katika upande wa huruma. Huruma ni sifa miongoni mwa sifa alizosifika nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alitoa mwongozo kuhusiana na huruma na wapi ikatafutwe. Mtume amesifika na sifa ya haya, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu maalum yeye amesifika kuwa na haya, na watu wakaambiwa kwamba mkihitaji habari zinazohusu haya na aibu muoneni fulani, katika ile hadithi maarufu ya mpango kazi na namna gani Mtume alivyotoa taarifa kwamba mkihitaji vitu fulani kwa usahihi wake muoneni fulani. Arhamu ummati bi ummati Abu Bakari, mwenye huruma katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakar. Kwa hivyo mkihitaji huruma muoneni huyo mtu anayo ya kutosha na mtapata kwa usahihi wake. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar, lakini jasiri katika dini ambaye alikuwa hapendi mchezo, dini kuchezewa, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa asdaquhum haya, mtu mwenye haya, haya ya ukweli ni Uthman ibn Affan. Hizo ni habari ambazo Mtume alikuwa anazitoa ili watu wakachukue hizo tabia katika hali inayotakiwa ya usahihi wake. Wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b, lakini mtaalamu wa usomaji wa Qur'ani kwa mapito yanayotakiwa ni Ubay. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa afradhuhum Zaid ibn Thabit, mtaalamu wa mirathi, elimu ya mirathi ambayo sasa inatoweka, alikuwa ni Zaid. Mkitaka kurithishana namna gani mtu kafa arithiwe vipi, basi muoneni huyo bwana mkubwa. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh, mtaalamu wa kujua hili ni halali na hili ni haram ni Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea akasema, inna likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, kila umma una muaminifu wake na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida. Kwa hivyo hizi ni habari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitoa na sisi tukatakiwa tuweze kuzipata kwa hao watu maarufu ambao Mtume yeye amewapitisha. Mkihitaji habari zinazohusu tabia hizo waoneni watu hao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tupo katika mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo amezaliwa, na hizi mada zimetengenezwa katika ufundi mkubwa ambao shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Shekhe Walid amezitengeneza na kuzifuma yeye pamoja na wasaidizi wake mpaka zikawa zimeshiba, na sasa ikaonekana ziletwe katika uso wa jamii ili na sisi tuweze kufaidika nazo. Kimsingi kabisa sisi kama Waislamu tunaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam tuhakikishe kwamba tunamuelewa kikweli kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande huu wa habari, na habari zetu pia tuweze kuzitoa na zikawa nzuri, tukaweza kuzitengeneza katika utaratibu unaotakiwa. Mwisho kabisa kuhusiana na hizi habari, hebu hata ukianza kwako wewe mwenyewe na familia yako, siku moja kaa na familia yako, waeleze habari kuhusu wewe. Leo tukiambizana humu, hebu eleza kutoka wewe majina matano nyuma yako ya wazazi wako, sijui kama tunayajua. Yaani wewe bin nani, huyo babu yako, babu yake yeye alikuwa anaitwa nani na ilikuwa kuwaje? Hivyo vitu pia havipo wala hatuna mpango huo. Mtu anajua yeye na baba yake na ukoo wao tu kina Kilagwa, basi kamaliza. Lakini hebu tazama kwamba ile picha tulioletewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn nani ibn nani ibn nani, tazama wale majina, maana mpaka yameandikwa
Kwa nini sisi hatujui? Manake hizo habari sisi tunaona kama vile hazina maana, lakini kimsingi kuna maana kubwa. Ni lazima watoto wako wajue hata hizi elimu za ukoo na nasab. Kaa siku moja na watoto wako wafahamishe, wape habari njema kuhusu ukoo wao. Sote si hapa unaweza ukajua huyu mimi ni babu yangu, lakini kivipi uelewi? Manake umekosa habari. Lakini ukija katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo amelizingatia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujiweke au tukae mkao uliokuwa mzuri katika upande wa habari, ili tumuelewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukamilifu katika upande huu wa habari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondoshe kila la shari. Na mimi kwa sababu leo kupata baraka hii kubwa kuzungumza mbele ya bosi wetu, maana yake imekuwa kama vile sijui ndio interview au jambo gani ambalo shekhe kaamua kututesti, maana unakurupushwa useme japokuwa tunaambiwa kwamba samaki afundishwi kuogelea, lakini sijui kama samaki anaogelea. Mimi sijajua samaki anaogelea, aogelee kwa sababu ule ndio mtindo wake. Sasa unafundishwaje? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Leo Kigamboni tuna baraka ya kipekee, haijawahi kutokea mihadhara yote miwili iliyopita kuongea mashehe wote wa wilaya waliokuwepo Kigamboni peke yetu. Takbir. Sheikh Zailai, tafadhali. Baada ya yeye tutawaambia ratiba inavyoendelea. Fala tafadhali. Na ni shekhe wa wilaya ya Temeke inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, nishukuru tu na mimi kwa bahati na fursa kubwa kama hii ya kusema mbele ya kiongozi wetu. Tunamshukuru kwa uumbaji huu ambao yeye amekuja nao katika wakati huu ambao tuko naye. Nami niunganishe katika yale ambayo yaliosemwa na Bwana Idi au Sheikh Idi Muhammad Idi, Idi Ali, naam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na habari. Niungane tu na mashekhe wenzangu waliopita kuelezea hii habari, lakini kwa fursa ya leo hii nilikuwa napita pita humo kwenye kugombana gombana na vitabu, nikakutana na maneno haya kwamba katika jumla ya mambo ya ukatili wa kijinsia ni maneno vile vile, ni maneno. Yani kuna maneno ambayo ukiyasema yale ambayo yanayochoma moyo wa mtu, yanayovunja heshima ya mtu, dharau ya mtu, hayo ni katika maneno ya kiukatili. Sasa katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba ukitaka kusema, sema lile ambalo lililokuwa sawa, sema lile ambalo lilikuwa sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatufundisha hivyo, ukitaka kusema, sema lililokuwa sawa, utapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kwa hiyo mada hii ni ndefu na ni kubwa, inatakiwa iwe na fursa kubwa kabisa ya kuelezea, lakini kwa ufupi tujifundishe katika kila mmoja katika nafasi yake aliyokuwa nayo. Ukiwa kama kiongozi, weka mawasiliano yaliyokuwa mazuri na wale ambao unaoongoza. Tuchukue mfano katika
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.